Huendelea toka nguvu hata nguvu. Zaburi ya 84 mstari wa 7a. Huendelea toka nguvu hata nguvu. Na tumeweka hoja mbalimbali za kimsingi za kuangalia namna gani ambavyo tunatembea katika kichwa hiki maalum na namna ya kuendelea kutoka nguvu hata nguvu. Tunapozungumza juu ya kuendelea kiroho, kuendelea kihuduma, kuendelea kimaombi, kuendelea kiuchumi, kifedha, kisiasa, kiinfluence, kwa namna yoyote ile ambayo mtu anahitaji kuendelea juu ya career development, namna ya kuendelea maarifa ya ndani na ukuaji wa ndani ya mtu. Na ni mambo ya msingi ambayo tumezungumza hapa katika wiki nzima. Tumeongea hoja mbalimbali. Ya kwanza ilikuwa ni self discipline, nidhamu binafsi, ili uendelee kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, kutoka neema mpaka neema, kutoka upako mpaka upako. Ni kitu cha kwanza ni nidhamu binafsi, self discipline. Jambo la pili ni kuishi kesho, na jambo la tatu ni kuwekeza kwenye uwezo binafsi au kuwekeza kwenye uwezo, wekeza kwenye uwezo. Na jambo la nne au hoja ya nne ndio ile ambayo tunatafakari asubuhi na jioni ya leo. Asubuhi tumetafakari kwa muda mfupi sana, na jioni ya leo tuna dakika chache, na mimi ninaona hoja hapa ni nzito na muda wangu kimsingi haujawahi kunitosha. Nitajitahidi kusummarize. Na hapa ninazungumza katika hoja ya nne inayosema sadaka na nadhiri. Sadaka na nadhiri. Kama kitabu, kama unayo notebook yako, ni wakati wa kuandika sadaka na nadhiri. Sadaka na nadhiri, hoja ya nne, sadaka na nadhiri. Na mimi ninaomba tusome pamoja katika kitabu cha Mithali ule mlango wa 11 na mstari wa 24. Mithali 11:24. Mithali 11:24, Biblia inasema hivi. Mithali 11:24, Biblia inasema, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Nitarudia tena. Kuna atawanyaye au kuna atoae. Kuna atawanyaye au kuna atoae lakini huongezewa zaidi. Kuna atoae lakini huongezewa zaidi. Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Na jambo la pili au andiko la pili ni kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akaiuza kwa siri, akazuia, akazuia, akazuia. Nataka kama unaweza kuweka underline au kama unaweza kunukuu mahali, nataka uangalie hilo neno, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia, na kuzuia, na kuzuia, na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja, na kuzuia kwa siri? Kwa nini shetani amekusababisha au amekufundisha kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu?
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Naomba kusoma tena pamoja nami andiko la tatu na la mwisho katika kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa 22 mstari wa 11 mpaka wa 18. Kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 11 mpaka wa 18. Na mimi natangulia kusoma tena kwa jina la Yesu. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee, iwapo hukunizuilia, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikiwa, kwa sababu umeitii sauti yangu. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni siku ya ajabu katika maisha yetu tena. Natazama mioyo yetu inakungoja na kukutazama wewe peke yako, uliyesema nasi tokea kale, usinyamaze hata usiku huu wa leo, useme nasi tena. Mungu wa rehema, ulibariki neno lako, ulitume katikati yetu, ukatuponye, ukaseme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, ukaseme nasi na mioyo yetu ikuone, e Mungu, na kukuthibitisha katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu na liseme amen. Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, hoja ya nne ni sadaka na nadhiri, na hasa kuishi maisha ya sadaka na nadhiri. Asubuhi nilifafanua kwa uchache, lakini jioni ya leo tunataka kuendelea na hoja ya msingi ya neno hili ambalo tunatembea nalo, au kichwa hiki ambacho tunasema Mungu amesema na mioyo yetu juu ya kutoka nguvu, kuendelea kutoka nguvu hata nguvu, kuendelea kutoka nguvu hata nguvu. Wapendwa mabibi na mabwana, tunaangalia, tumesoma maandiko matatu katika kitabu cha Mithali, Matendo ya Mitume na Mwanzo, na kila andiko lina neno hili kuzuilia. Kwenye kitabu cha Mwanzo mara mbili, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mara mbili, lakini katika kitabu cha Mithali mara moja, neno hili kuzuilia. Na nitapenda kuzungumza hoja ya kimsingi Theolojia na falsafa iliyopo katika neno hili ambalo tumelisoma. Katika kitabu hiki cha Mithali, Biblia inasema neno hili kuzuilia limetamkwa mara moja. Na ninaomba tena uweke hicho kitabu cha Mithali ule mlango wa 11 mstari wa 24 pale. Biblia inasema kuna atawanyae au kuna atoae, kuna mkarimu. Kuna mtu ambaye anatoa lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiae isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Sasa hapa nataka kuzungumza hoja ya msingi. Kama unaandika uandike, ya kwamba kuna kuzuilia, na wakati mwingine ambako shetani anakuzuilia kutoa sadaka. Kuna kuzuilia kunako kupeleka kwenye uhitaji. Kuna kuzuilia au kuna kuzuia ambako kuna kupeleka kwenye uhitaji. Na kuna watu ambao wakati mwingine wanasema sijui niliingia ingiaje kwenye madeni haya. Yaani kuna mtu unamkuta ana madeni mengi, wengi wanakuja pamoja kuomba hapa madhabahuni, kuomba kwenye ofisi za kichungaji, kufanya counseling, na ukikutana naye anakuambia mchungaji, mimi sijui. Yaani nimejikuta nimeingia kwenye madeni mengi, hata ukiniambia nimeingia ingiaje mimi sijui. Nimejikuta nina kesi nyingi na mavisirani, hata ukiniambia nimeingia ingiaje pia na mimi sijui. Lakini nataka nikuambie katika kitabu hiki cha Mithali kuna mtu ambaye anazuia. Yaani unajisikia tu kuzuia na unajisikia kuzuiliwa ndani kutoa sadaka. Kwanza lazima uelewe ya kwamba roho inayokuzuilia kutoa sadaka, ukisikia umezuiliwa kwenye moyo wako, ambayo pia ni tatizo la watu wengi. Si kwamba wachungaji hawafundishi na makanisa hayafundishi, na si kwamba Biblia na Roho Mtakatifu hajawahi kusema na wewe juu ya sadaka. Lakini nataka nizungumze na wewe taratibu tu ya kwamba unaonaje kiwango chako cha kujizuilia? Yaani kiwango cha kuzuia ndani yako kikoje? Na hii ni changamoto ya watu walio wengi, si changamoto ya watu wachache, ni changamoto ya watu wengi sana. Ni changamoto ya watu wengi sana. Yaani suala la kuzuia, oh my God, hili ni tatizo kubwa. Na jioni ya leo nataka nifundishe kwa ufupi, lakini unielewe sawa sawa, na sina haraka. Nataka uelewe kuna mahali ambako unaenda kwenye mufilisi, unaenda kufilisika. Ukishaona ndani kuna kitu kinachozuia kutoa, ulishasema nitafanya kitu fulani, lakini baadaye unasikia humo ndani tu kuzuia. Unazuia fungu la kumi, unazuia nadhiri ulizoweka, unazuia sadaka. Unafika hata kanisani, mchungaji anasema leo hapa kuna sadaka ya dharura, kuna sadaka ya uhitaji, leo tuna kitu ambacho tunataka kufanya kanisani, lakini ndani unasikia kuzuiliwa kabisa. Lakini si hivyo, kuna wakati pia unaweza ukachukua pochi yako au wallet yako na unasikia utoe kiasi fulani, lakini unashangaa hata vidole na mkono wako unaenda kutafuta jero au jiti, unaenda kutoa sadaka ambayo haigusagi moyo wako. Ndani yako una kiwango kiasi gani cha kuzuia au cha kuzuiliwa? Ukishaona unazuiliwa kutoa sadaka, unaelekea kwenye uhitaji. Yaani hilo lazima uelewe. Ukisikia ndani umezuiliwa kwa jambo lolote, ngoja nikwambie, mimi napokeaga sadaka hapa madhabahuni, saa nyingine unakuta bahasha imechakaa. Mama mmoja akaja hapa akaniambia, mchungaji, hii ninakuja nayo kanisani na kurudi na miezi mitatu. Ni muumini wa ibada ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni, nakuja na bahasha narudi nayo, nakaa kwenye kiti, nikifika nyumbani nasema, hivi ile sadaka mbona sikutoa tena? Miezi mitatu. Lakini akaniambia ndani ya hiyo miezi mitatu nimepata timbwili la balaa la kunitosha. Kazini nimepata shida ya kutosha. Nilikuwa ninatenda, ilikuwa inaniingizia, nilikuwa napika chakula naenda nauza, nilikuwa natenda ya kusupply chakula kwenye shirika moja kubwa tu kwa wafanyakazi, nimenyang'anywa ile tenda. Yani, lakini hii sadaka nimekuja nayo hapa siku 90 siwezi kuitoa. Muulize kwa nini huwezi kutoa. Hata yeye mwenyewe hajui kwa nini hawezi kutoa. Kwa nini? Kuzuilia kuna kupeleka kwenye uhitaji.
Ogopa sana unaposikia kuna kitu cha sadaka na ukasikia saa hiyo hiyo kutoa, yani hakikisha unaenda speed over. Unajua kuna wakati unasimama, jamani, kuna hii flash hapa, nani mwenye 100,000? Unasikia humo ndani ni flash ya kwaya kanisani. Jamani, kuna huyu mwimbaji, kuna flash ya kwaya, sijui kuna uzinduzi, nani atakayechukua hii, au kuna dumu la maziwa, sijui kuna crate moja, tray la mayai limeletwa sadaka kanisani 20,000, nani anakuja kuchukua hapa? Alafu unasikia tu ndani, amka kachukue yale mayai. Alafu wewe unajaribu kupotezea na kukemea na kufanya nini. Yaani ngoja nikuambie, unaelekea kwenye uhitaji, unaenda kwenye ufukara. Biblia inasema yupo azuiaye anayeendelekea kwenye ufukara, lakini yuko atoae na akaongezewa. Sasa ni kiwango gani ambacho wewe ndani yako una resistance, una ukinzani kiasi gani ndani yako wa sadaka? Tunasema offering resistance, ukinzani wa sadaka ndani yako, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka heshima mpaka heshima, kutoka neema mpaka neema, kutoka upako mpaka upako. Ni kwa namna gani umepunguza na umepigana na ukinzani wa kutoa sadaka ndani yako? Resistance, offering resistance. Sasa huu kinzani ni mkubwa sana, na nataka nikwambie kuna watu wana hela, kuna Wakristo wana hela, kuna washarika wana fedha. Na kuhakikishia, mimi ni mchungaji, I know them. Lakini wakifika wakati wa kutoa, hey. Nyie mnaendesha harambee sadaka ya ujenzi, mnatafuta milioni 500, mnatafuta bilioni 1. Na huyo mtu mmoja anaweza akatoa hiyo bilioni moja tu kwenye kanisa, anaweza akatoa hata bilioni 2, anaweza. Lakini utashangaa anaanzaga na milioni 3, milioni 2, vichenchi chenchi. Na mtu mmoja anaweza. Nilikuwa na marafiki zangu, tukawa tuna wakaweka nadhiri ya kumnunulia mkuu wa kanisa gari. Alafu nikakutana nao kwa kikao kimoja tulipotoka Moshi kule Matala, kutana na kikao kimoja tukakutana nao. Alafu watu wameshajipanga, ngoma zimeshazuiliwa tangu wanatoka nyumbani, wana roho ya kuwazuia. Sasa walishamwahidi mkuu wa kanisa wanatoa sadaka ya gari. Alafu akaamini mchungaji Kimaro na heshima yangu nitakwenda kumnunulia gari ya second material, yani kama Harrier au sijui Hilux gani. Wakakuta hii ngoma imepinda. Nikamwambia kwanza tunahitaji gari ambayo hapa Tanzania haijawahi kufika. Yaani tulipofika tu kwenye kikao ghafla tulikutana Serena Hotel. Si marafiki zangu wametoka Arusha, wametoka hapa Dar es Salaam, wametoka Mbeya, wengine walitoka nje. Waliahidi kwenye sadaka yangu ya shukrani kule Kondeni Matala kwamba watamnunulia mkuu wa kanisa gari. Alafu wameweka nadhiri. Alafu tumefika wanataka kutafuta vigari. Unajua washarika wetu wana tabia ya kutafuta vitu vya ovyo kwa ajili ya mchungaji. Wao wanafanya vitu vikubwa tu, lakini vitu vya ovyo ovyo, matembele kwa mchungaji, mchicha kwa mchungaji. Sasa wakaamini ya kwamba pengine, mimi sijui, lakini pengine waliamini hivyo. Tulipofika nikawaambia heshima ya mkuu wa kanisa hawezi kuchangiwa gari kama tunaandalia mazishi ya mtu aliyekosa au maiti ya mtu aliyekosa mwenyeji. Haiwezekani. Lazima mfanye kitu kinachoeleweka. Kwanza kabla hatujafanya chochote, naomba muingie kwenye mtandao hapa hapa, mtafute gari ambayo ni new model na haijawahi kuja hapa Tanzania, Afrika Mashariki hakuna aliyetembelea. Tunataka limbuko kwa heshima ya mkuu wa kanisa, mkuu anayeongoza KKKT, KKT, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, nguvu yake. Alafu tumnunulie gari kutoka Japan iliyotembea na kilomita 3000. Alafu hapa tunadanganyana gari mpya. Hivi hizo ni gari mpya hizo? Nikamwambia nisisikie. Akasema wakatafuta tafuta, wakaniambia hii hapa ni ya hela nyingi, sitaki kutaja. Ni ya hela nyingi. Nikamwambia ndio hiyo hiyo. Nikaona kama ngoma zinataka kuleft. Nikamwambia hamuondoki. Alafu hiyo ni moja. Mbili, sitakaa kikao cha pili. Kikao ni hicho kimoja na gari ipate. Ni hiki kikao cha pili ni kumkabidhi mkuu wa kanisa gari. Kikao hiki nikawaambia na mkome, ninawajua mko hapa, hata mtu mmoja tu Anaweza akaamua kununua hiyo gari, anaweza. Kwa hiyo mambo ya kutuchangia changia, muanze na jerojero. Nikasema sasa sikiliza, kila mmoja achukue microphone. Wewe unatoa bei gani? Unajua kila mtu akasema mchungaji, kwa injili nilihubiri injili ya kufa na kupona ya dakika 10. Mashetani yote kwenye moyo yakawatoka. Yaani mashetani yote ya kuzuia yakatoka. Na kitu cha ajabu alichoniambia, wakaniambia mchungaji, huwezi kuamini, tangu natoka nyumbani nimeshakubali mimi nilikuwa nimejiandaa kutoa milioni 5. Ukiambia huyo mtu anayetoa milioni 5 ni mtu ambaye anaweza akanunua hiyo gari peke yake. Lakini akasema nilikuwa nimejizuia ndani natoa milioni 5, lakini kwa namna ulivyotusimamia hapa rohoni na kwa jinsi nilivyosikia ulivyoomba, nasikia nitoe 50,000. Nasikia nitoe milioni 50. Huyu mwingine akasema nasikia nitoe milioni 70. Mwingine si milioni. Tulikuwa watu 20, au kufika 20, walikuwa kama 15. Siku hiyo tukapata zaidi ya milioni 370 pale. Kwa nini? Watu wana uwezo. Lakini tatizo ni kujizuilia na kuona kama kanisa ni kuwapa vitu vya second hand material. Na nikawaambia wale ambao hawakuja wa online, tukapata hizo hela dakika, tukazipata na tukanunua gari na tumekabidhi. Si mliona? Wangapi mliona hiyo gari? Yeah, mimi sijuagi majina ya gari, lakini ilikuja gari ambayo ni new model kwa heshima ya mkuu wa kanisa. Unaposema KKT, heshima yake ni kubwa, sio ya kuja kuchangia changia vitu vya kuchangia changia. Unakaa. Mimi hata siku moja kuendesha harambee au kuendesha ibada ya mchango au ibada ya sadaka ya ujenzi nikae mpaka povu linitoke, nimeshajiuzulu. Yaani nimejiuzulu siku nyingi, sintakaa itokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaheshimu watu wote, lakini najua kwamba mna uwezo ninyi washarika, msitapeli. Mna uwezo wa kufanya, na kitu kikubwa kinachowazuia ni mashetani yanazuiaga mioyo yenu. Na mpone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi. Hayo makofi hayatoshi, piga tena Yesu asikie. Haleluya. Kwa hiyo tukaenda, na siku tulipokuwa tunamkabidhi mkuu wa kanisa gari, wakasema wale marafiki zangu walikuwa wametoka nchi mbalimbali, wengine wametokea Arusha, wengine walikuwa wametokea Nairobi, wengine walikuwa wametokea South Africa. Walikuwa watu wengi wengi tu marafiki zangu kutoka maeneo mbalimbali, wengine kutoka Marekani. Sasa akasema, yani kwa kweli Mheshimiwa Askofu, naona mchungaji Kimaro alivyosimama alitubadilisha mindset zetu wote. Mwingine eti anasema mchungaji, ninasimama hapa lakini mimi nilikuja kabisa, na kwenye diary yake ameshaandika milioni. Sasa tutaanza na milioni, tutanunua gari ya bei gani? Yani tunaenda kununua bajaji au bodaboda, tutaanzia wapi? Anasema nilikuwa nimeahidi milioni, yani kabisa nilijipanga na milioni, lakini mchungaji, kwa injili hii na kwa namna ulivyoeleza tukaelewa, hebu andika hapo milioni 20 kwanza. Sasa fikiri kiwango cha milioni 1 mpaka 20, namna ambavyo watu huwa wanazuiliwa. Na si kwamba hawana, wana uwezo mkubwa tu, wana uwezo mkubwa. Kama kanisa la Lutheran, waumini wa kanisa hili wana uwezo mkubwa sana, lakini namna ambavyo shetani amewavika kuzuia sijawahi kuona. Mpaka wachungaji wanakosa mishahara. Kuna sharika ambazo wachungaji hawana mishahara, navyoongea hapa. Kuna sharika ambazo wachungaji hawana mishahara kabisa. Wanaenda mwezi wa 5, wanaenda mwezi wa 4, washarika wao Jumapili wanapaki magari hapo nje ya kutosha. Lakini shida ni kuzuia, na wana matatizo ya kutosha. Na safari za kuaga kanisani kila siku, ofisi ya mchungaji, niombee naenda India kwa operation, niombee naenda India kwa operation. Kwa nini? Ukizuia isivyo haki, lazima uelekee kwenye ufukara, lazima uelekee kwenye uhitaji, lazima uelekee kwenye madeni. Namna gani ambavyo unajizuia kwenye maisha yako? Nimekuwa kwenye kamati mbalimbali za fundraising, lakini watu wakifika kwenye fundraising ameshazuiliwa hata kabla hajafika hapo kanisani. Na kuna wengine wakipokea kadi ya fundraising ya kanisa anairisha na siku hiyo haendi kanisani. Kesho kutwa ni mavuno hapa. Tarehe ngapi tena mavuno? Tarehe 12 mwezi wa 11. Nimetangaza sasa, safiri. Ondoka, panga safari kama ulivyozoea. Sisi tutabaki hapa madhabahuni, tutatoa sadaka na mavuno yetu ya mwaka huu tutakuwepo. Yaani Mtu ambaye siku ya mavuno, hata sisi wengine, kuna wengine hata nilikuwa kwenye usharika fulani nisiutaje, baraza la wazee, tulikuwa tunajua baadhi ya wazee wa kanisa ambao siku ya mavuno hawakanyagi kanisani ili wasije wakatoa sadaka au wakanunua kitu. Alafu kuna wengine ambao wakinunua huwa hawalipi, wanajizuia katika kulipa, hawalipi. Na kuna mtu ambaye ukimwalika kwenye fundraising anapanga lazima ajizuilie, ama asije, ama akija awe ana resistance kubwa ya kujaribu kujizuia. Yaani kujizuia kutoa sadaka ni ufukara mkubwa sana. Nasema azuiae anaelekea kwenye uhitaji. Sasa tunaposema kuongezeka, kuendelea toka nguvu hata nguvu, kuendelea toka uwezo mpaka uwezo, ni lazima uelewe ya kwamba hauishi katika mazingira ya kuzuia hata siku moja. Kadiri unavyojizuia ni kadiri unavyoelekea kwenye ufukara na kadiri unavyoelekea. Na mtu mmoja tuliokuwa naye kwenye hiyo kamati ya juzi ya fundraising ya kule nyumbani kwenye sadaka ya shukrani ya kujenga kanisa, lakini pia kwenye hiyo gari, wengi wao wana shuhuda nyingi Mungu ametenda. Hata kuna mmoja alikuwa ananipigia simu leo akinishirikisha changamoto ambayo amekutana nayo. Nikamwambia usiogope, ninajua kwa hakika Mungu atakupigania na mbingu zitakutetea. Kwa nini? Hukujizuilia katika kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Mungu ni Mungu anayekutetea, atakuzidisha tu na kukuongeza kwa sababu ya utoaji wa sadaka. Kwa hiyo ukiona unazuiliwa ndani, wewe usihangaike kusema umefaulu, ujue tu kwamba kuna ufukara unaoelekea, wapo wazuiao wanaoelekea kwenye ufukara. Ukiwa unaelekea kushindwa huduma, ikiwa unaelekea kwenye matatizo, ikiwa unaelekea kwenye kesi, ikiwa unaelekea kwenye kisirani, ikiwa unaelekea kwenye balaa, ujue halianziagi mahali pengine, ni kuzuiliwa kutoa sadaka. Haikuwa jambo rahisi sana kwenye maisha ya kwangu kusimama kwenye huduma ya kichungaji na nadhiri niliyokuwa nimeweka. Mimi nilisoma kwa shida jamani. Pia semaga hapa, nilisoma kwa majani ya kahawa. Mama yangu anachukua majani ya kahawa, anatemea temea mate, alafu ananiambia nenda shule. Naenda nasoma Tanga boarding school. Naendaje? Lakini nilienda nikapata shida kubwa sana ya kusoma. Nikaweka nadhiri, Mungu kinisaidia nitawashika wengine mkono. Na leo nazungumza juu ya 100 zaidi na 70 na 150 walikuwa washaongezeka, washakuwa 170. Hata wakati chuo kimefunguliwa wengi wanahitaji ada, wanasoma. Mungu anafungua hiyo milango, hata sijui wanafunguliwaje, lakini wanasoma. Lakini ningeweza kujizuilia nikajenga Masaki. Kwani nafikiri na mimi sipendi kukaa maeneo ya executive area? Ningeweza kujizuilia nikanunua viwanja Masaki, nikanunua viwanja Mbezi Beach. Leo nakaa kwenye mabonde huko, si mabonde gani ya kuinama huko. Lakini najua watoto wangu wametawanyika dunia nzima. Kuna saa watanirudia. Kweli nawaambia. Yaani mimi watoto wangu wametawanyika dunia nzima. Wako wengine Marekani, wako wengine Canada, wako Australia, wako kwenye balozi mbalimbali, wako kwenye majeshi, wapo kila mahali, madaktari, sijui mainjinia, sijui mapadri, wachungaji, wametawanyika kila mahali. Na mimi ninajua ya kwamba hawatakuja kuniacha kule kwenye yale makorongo. Kuna siku watakuja kunitoa hapo wanipeleke mahali pengine. Sema amina, halafu nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Inawezekana mkaniona kama chizi leo, lakini nisubirini. Mimi sina uzee wa njaa jamani. Hasa kama una watoto zaidi ya 100, wewe una wakwako hapo umepima wa nyota ya kijani wawili, wawili kama jicho, wawili kama masikio. Mimi nina 100 plus. Alafu wanajielewa. Hakuna mtoto wangu ambaye ni mpuuzi, na watoto wangu ni vichwa vibaya mno. Yaani vichwa, vichwa ni vichwa. Yaani ni watoto waliopita kwenye mazingira magumu, kwa hiyo sio watoto wa kudeka hata siku moja. Wanajua mahali walikotoka, wanajitambua, wanafanya kazi kama mashini, wana uwezo. Wengine wako kwenye mashirika ya Umoja wa Mataifa, wengine wako kwenye mabalozi mbalimbali. Yule pale, hebu simama wewe dogo, wewe, oya. Huyu hapa yuko ubalozi wa Nigeria, mhasibu wa ubalozi wa Nigeria. Pigieni makofi mengi. Ni mmoja wa watoto wangu. Sasa kama yuko ubalozi wa Nigeria, nikiamua kwenda Nigeria.
Ngoja nikwambie tu, kujizuia. Unaweza ukajizuia ukasema huyu mtoto ni wa kwangu, kwani nimezaliwa, nimemzaa, baba yake au mama yake namjua. Na watu kuna wengine ni mtoto wa pale nyumbani. Kuna wengine mpaka ni wale wa damu. Kaka yako amefariki, dada yako amekufa, ameacha watoto, umejizuia. Umejizuia. Haujawahi kuuliza. Na wengine mliweka na nadhiri kwenye msiba, ukapigiwa makofi na ukoo mzima, na wazee wanaokula ugoro wakapiga makofi na chafya za kutosha, wakiamini wanampigia mtu, kumbe tapeli la mjini linalokaa Dar es Salaam. Kujizuia. Mungu akusaidie sana uweze kuelewa na kujua. Lakini jambo la pili ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Nataka kuangalia hoja ya msingi pale. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Kulikuwa na Anania na Safira. Na nimesoma hicho kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Neno hilo kuzuilia. Mitume wakati ule Petro, kanisa la kwanza, from early church. Yani Wakristo wa kwanza walianza na kujizuia. Sasa acha Wakristo wa leo wa 2023 baada ya Kristo, wale wa kwanza tu wa kanisa la kwanza ambalo Petro ni mchungaji. Ngoma kulikutana na mtu mmoja anaitwa Anania na Safira. Ni wanafamilia, ni ndoa. Yani from the early church, kanisa la kwanza, wakakubaliana wauze vyote walivyokuwa navyo kwa ajili ya kufanya huduma ministry. Na hapa nataka niwe wazi. Kuna baadhi ya watu wenye theolojia ambazo ni dead theology. Dead theology kabisa. Anasema unajua baada ya Yesu kufa na kufufuka, kwa sasa hivi tena sadaka hapana. Sasa nataka niwaambie, sasa bora hata mimi nawaombeaga rehema hamjafa. Kuna mchungaji anaitwa Petro, hiyo ngoma achana nayo. Yaani hiyo ngoma achana nayo. Nilikuwa mchungaji wa Kariakoo, tukakutana kwenye kikao cha kamati, yani tulikuwa na mavuno, tukakutana kwenye kikao cha kamati ya mavuno ya mwaka unaofuata, tukagundua mavuno ya mwaka jana na miaka mitano iliyopita watu wamechukua vitu na majina yao ni washarika wetu wako pale kanisani. Hawajawahi kulipa, wamejizuia, na tulikuwa tuna milioni 270. Sijamuuliza mhasibu wangu leo tena, ni makosa makubwa sana. Labda nitaangalia ili Jumapili nitangaze. Mpaka sasa kwenye daftari letu tuna watu waliowahi kuweka nadhiri hapa ya vitu mbalimbali ni how much. Kariakoo ilifika milioni 270. Nikasimama kwenye madhabahu kama mchungaji nikasema hawa watu watakufa na laana kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, kwa kuwa Mungu amelipa kanisa mamlaka ya kusamehe uovu na kuachilia dhambi na kuwafungua waliofungwa. Nikasimama kwenye madhabahu nikasema kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa nguvu ya neno la Mungu, ninawatangazia msamaha wa dhambi hawa ambao waliweka nadhiri wakashindwa kuziondoa, wanadaiwa na usharika, wamefunguliwa ili wapone. Alafu tuanze moja kwenye usharika. Niliona wanakufa. Sasa ni roho ya kichungaji ambayo haikuwepo kwenye kanisa la kwanza. Sikiliza, kwa sababu kuna watu ambao wana dead theology, wana dead philosophy, wana falsafa zilizokufa. Nasema kwenye kitabu cha kwenye Agano Jipya sadaka sio msisitizo. Nani amekuambia sadaka sio msisitizo kwenye Agano Jipya? Petro yuko kwenye Agano Jipya, ndio first pastor, mchungaji wa kwanza wa kanisa la kwanza. Ameitisha, ameweka utaratibu wa kutoaji wa sadaka kwa ajili ya huduma. Watu wanauza vitu vyote wanaleta madhabahuni kwenye miguu ya mitume. Msharika mmoja anaitwa Anania na Safira wakaenda wakazuia. Petro anamuuliza Anania, anamwambia kwa nini ulimruhusu shetani akaujaza moyo wako hata ukazuia sehemu ya sadaka kwenye si kwamba hakuleta, alileta, lakini alizuia kwa siri sehemu nyingine.
Sasa hilo ni kanisa la kwanza, huyo ni Petro from the early church. Washarika wa kwanza wa Kristo wa kwanza walianza kuzuia. Sasa wapendwa, ndugu zangu wapendwa, kile ninachotaka kuzungumza hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, huo mlango niliosoma, Biblia inasema neno kuzuia, Petro alitamka mara mbili. Akamwambia, kiwanja kilipokuwa kwako ilikuwa ni mali yako, lakini kwa nini umezuia kwa siri? Oh my God, oh my God, oh my God. Sasa unajua, ninapozungumza juu ya kuzuia na madhara ya kuzuia, ni jambo baya na gumu sana kwenye maisha ya kwako. Sana tu, wala sio kidogo. Mimi kama mchungaji, ninapoangalia pia mchungaji mwenzangu Petro, ninaomba Mungu anisaidie tu nisiwe na uchungaji mkali kama wa Petro. Haya, Petro akawaangalia akaona hawa wanamtapeli Roho Mtakatifu na wanamwambia Mungu uongo namna hii. Alipomwangalia hivi na Anania akaanguka hapo hapo akafa. Mimi nakuombea usife. Hebu punga mkono pamoja na maana yake nikisema mdedi mnalaza karibu. Mnalaza karibu wote. Mimi nawaombea msife. Halafu akaja mke wake amepiga wigi na wanja, ananena kwa lugha rika pasirobu. Petro akamwangalia akamwambia, mliuza kiwanja kwa bei gani? Anasema ni kwa thamani hii. Akasema ni thamani hii. Akamwambia ilikuwaje mpaka mkapatana? Sasa wale ambao wana dead philosophy na dead theology, wanaosema kutoa sadaka si priority kwenye Agano Jipya, nataka nikuambie hakuna mtu, sijui mtakwenda kuangalia kwenye Biblia muone ni nani kwenye Agano Jipya, kwenye Agano la Kale ambako huyo mtu alijizuia kutoa sadaka kwenye Agano la Kale akafa. Sijui wasomaji wa Biblia na watheolojia wenzangu na wachungaji wenzangu, najua katika theolojia tuna mambo mengi na hoja mbalimbali za kitheolojia. Sasa nataka niwaambie hao wa theolojia wanaofahamu Biblia waniangalilie kwenye kitabu cha Agano la Kale, mahali ambako kuna mtu alikwenda kutoa sadaka akazuilia akafa kama hakutoa kiwango kile. Lakini waangalie Agano Jipya, mtu ambaye alizuia sadaka akafa, Anania. Watu wawili, familia, bila kujua watoto wamebaki na nani, bila kujua wana, yani sadaka inaua kwenye Agano Jipya kuliko hata Agano la Kale. Are we together? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi unielewe sawa sawa. Sababu kuna watu wana falsafa nyingine, sijui tunaokolewa kwa neema. Neema ipo. Kwani Petro hakuwa anafahamu neema? Neema ipo. Lakini kinaitwa neema peke yake sio, inaitwa neema na kweli. Kuna kitu Biblia inasema, kwa maana neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Kristo. Huwezi kuwa na neema na uongo. Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Kristo. Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Kristo. Sasa hayo makofi hayatoshi, mpigieni Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Wakafa. Sasa hapa nataka niseme hivi, kuzuilia kwa siri, kuzuilia kwa siri sadaka inayosema ndani yako yoyote inabeba mauti. Inabeba mauti ya kiroho, mauti ya huduma, mauti ya karama, mauti ya kipawa, mauti ya kiuchumi, mauti ya kifedha, mauti kabisa ya mwili kabisa, mauti ya kufa kifo, kufa kufi kufi, mauti. Hebu punga mkono wa Mama Mari, kufi kufi imebeba mauti. Na hawa akina Anania na Safira walikufa hiyo kufi kufi. Yaani walikufa kufi kufi kufi, wakafa, wakazikwa.
On the spot. Na walikufa kifo kibaya, manake wanaonekana walikufa na kuoza. Haiwezekani wazikwe namna hiyo kwa spidi hiyo. Walikufa na kuoza saa hiyo hiyo. Kwa hiyo ilibidi wazikwe bila hata kupelekwa mortuary, bila matangazo. Kuna wachungaji. Nakwambieni kuna ngoma zilishapitaga wachungaji, kuna mapadri waliopita. Sisi tumeokoka jamani. Fikiri mchungaji ambaye mtu anaanguka hapa ni Petro. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Huyo ni Petro aliyewekewa mkono na Yesu. Mimi nimebarikiwa na Askofu Malasusa, nimewekewa mkono wa kupokezana kimitume, lakini nimebarikiwa na Askofu Malasusa. Petro alibarikiwa na Yesu mwenyewe. Ila hiyo ngoma, nikifika mbinguni nitataka nikae naye kwenye kikao cha kichungaji, nimwambie mwenzangu, una roho gani? Lazima nikae naye Petro nimuulize, hebu nieleze sawa sawa, wewe uchungaji huu ni makumira ipi? Yaani hii design gani? Maanake amekaa na Yesu miaka mitatu ya theolojia. Soma miaka mitatu. Amebarikiwa. Amewekwa wakfu kwenye mwamba pale Tiberia. Lienda hapo kwenye hicho kikanisa, kwenye ule mwamba ambako Yesu alimwambia Petro, akampa uchungaji, akamwapisha, akampadrisha. Lakini alikuwa serious kwenye mambo ya Mungu na mambo ya madhabahu. Sasa wapendwa watu wa Mungu, mimi ninaweza nikasema angalia mauti yaliyokufa, mauti ya kibiashara, mauti ya kampuni, mauti ya jina, mauti ya influence, mauti, roho iliyobeba mauti kwenye maisha yako kwa sababu ya kuzuilia sadaka. Kuna mambo mawili yalinipata nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Mtu mmoja akaja, alikuwa ameniambia, mchungaji niombee, nataka kununua my dream car. Nikamwombea. Ni my best friend, ni rafiki yangu. Na ni rafiki yangu kweli mpaka kesho ni rafiki yangu. Basi nikamwombea, akaenda akanunua hiyo gari. Alichukua gari nzuri 0 kilomita kutoka Toyota, akaja nayo pale tukaibariki. Wakati ule mwaka wa 2015 ni kama milioni 300. Na akasema ailete kanisani, tukambariki. Asubuhi kamuombea, ilikuwa siku ya Jumamosi. Nikamwombea, akatoa sadaka yake shilingi 300,000. Nikamuombea sana, kwa sababu kuna watu wengine wanaleteaga magari ya kubariki, hawatoagi sadaka hata jero. Kwa hiyo mimi kwangu alitoa 300,000, ulikuwa ni muujiza, nilimuombea mara mbili mbili. Basi akaondoka ile asubuhi akiwa Namanga, hapa Namanga, hapa Namanga, majangili, majambazi, sijui majambazi walikuja na pikipiki, wana silaha, walikuwa wanamfuatilia, ni mfanya biashara mkubwa, wakampiga risasi 7 kwenye mwili wake. Mimi sijui kulikuwa kuna shida gani. Kwa hiyo na alikuwa na drive hiyo gari, na ndio ametoka kanisani. Kwa hiyo gari ikaharibika vibaya, na yeye akapata shida, akapelekwa hospitali haraka sana, akafanyiwa haraka, na ni mtu mwenye uwezo, ikabidi tumkimbize. Kwa hiyo na mimi nikapokea ile habari nikakimbia, ni rafiki yangu, ni msharika wangu, nikakimbia na nikawa nina huzuni moyoni mwangu sana nilipokuwa namuombea pale Moi, wakati tunaharakisha haraka aende India. Tukakodisha ndege, baadaye ikapatikana ndege na madaktari wakaondoka na ndege ya kukodisha, akaenda kutibiwa India, risasi zikatolewa, akapona. Nikahuzunika kichungaji. Unajua ukimwombea mtu na ametoka kanisani akaenda akapata shida, unakosa amani. Na ndio maana Petro pengine alikuwa mkali. Kwa hiyo nikajisikia vibaya sana. Nikasema sasa kwa nini nimemwombea akaenda akapata matatizo? Roho yangu ilipata shida. Baadaye akatoka India akapona akaja. Kwenye kesi yake anasema ni ajali imepotokea ndani ya gari, kulikuwa kuna zaidi ya milioni 30 ambazo zilichukuliwa na wale majangili mara tu baada ya ajali kutokea. Ni rafiki yangu. Sasa wakati ninamuombea naenda India, ananiambia mchungaji nirudishe kundini. Unajua ni matajiri, nikasema nisijizuilie kumrudisha kundini, pengine ana mchepuko na anaona roho inachomoka, si ndio? Kwa hiyo nikamrudisha kundini. Akaniambia Mungu akinirudisha salama nitakuja kukuambia kitu mchungaji. Mungu akinirudisha salama. Nikamwombea ili arudi salama aje aniambie hicho kitu.
Akaenda India, akarudi. Mungu akamsaidia akapona. Alikaa India miezi 7. Akarudi hapa. Mungu amemsaidia, amerudi. Aliporudi tu akamwambia mke wake, nipeleke ofisini kwa mchungaji Kimaro. Akaja. Alipofika akaniambia, mchungaji, nilikuja hapa kubariki hii gari, lakini nilikuja na sadaka niliyokuwa nimeweka nadhiri. Gari ilikuwa milioni 300 na nilikuja na sadaka ya fungu lake la 10, milioni 30 ilikuwa kwenye gari. Ndio hiyo iliyochukuliwa na majambazi. Nikamwambia, unasemaje? Nikamwambia, ndio umeniletea matatizo makubwa namna hii. Kwa hiyo akaniambia, mchungaji, kisirani ni changu mwenyewe. Akaniambia, na huwezi kuamini nilikuja na hiyo hela mpaka hapa, mpaka unaniaga, unaingia ofisini. Nakumbuka niliingia ofisini, akarudi tena ofisini, mchungaji, tunazungumza, akaenda mara tatu. Mimi nikajiuliza mbona haondoki? Kumbe ana hiyo sadaka anataka kutoa, lakini akajizuilia kutoa hiyo sadaka. Akaenda, ilikuwa nusura ya kufa. Unajua sadaka uliyoizuilia ndani inaweza ikakuua usipoangalia vizuri. Niliogopa, moyo wangu ulitetemeka, yani nilitetemeka. Nikamwombea, akaniambia na sadaka yenyewe hii hapa nimekuja nayo. Nikamwombea, leo ni mzima, hajambo. Sasa juzi nikapata kwenda kutoa sadaka ya shukrani kule Kondeni Matala. Ni rafiki yangu, hivi ninavyoongea ananielewa na anajua. Tukaondoka na yeye akaniambia nitakusindikiza. Tukaenda naye kule Kondeni Matala. Tulipofika Kondeni Matala, watu wale walikuwa wanatoa sadaka pale, alisimama miongoni mwa watu waliotoa sadaka ya zaidi ya milioni 40 pamoja na yeye. Akasimama akasema, mchungaji, akasimama pale akasema nitatoa na mimi sadaka. Akatoa sadaka ya milioni 40. Baadaye tulikuwa nyumbani tunakula machalari. Nikamwambia nimekusikia, akaniambia nina adabu. Hayo makofi hayatoshi, piga yanaeleweka. Haleluya. Kwa nini? Nataka nikuambie usije ukathubutu kujizuia. Kuna dada mmoja ni rafiki yangu sana, anakaa Ulaya. Nikaenda kumfanyia maombi ya kufungua nyumba yake. Nyumba ina thamani, ni nyumba kubwa nzuri sana, ina thamani kubwa sana. Nikaenda nikamfungulia nyumba yake. Nyumba nzuri, ina thamani ya zaidi ya milioni karibu 400. Ni nyumba executive nzuri. Ni nyumba ambayo akiwa posta anaweza akafungua maji ya bomba huko ndani. Yaani anafanya hivyo, maji anaweza akafungua, anaweza akanyeshea garden, anaweza akabadilisha muziki, anaweza kufunga mlango na kufungua. Kuna nyumba oi. Oh. Wewe unalala unaupisha usiku. Kwa nikaenda nikamfungulia nyumba yake, nikaibariki, nikaiombea kweli, nikaondoka. Usiku ule ule baada ya kuibariki na kuiweka wakfu, ikapiga shoti, ikasababisha zaidi ya, yani ikaleta hasara ya shoti ya umeme, ikaunguza ma electronics, vitu vingi mle ndani, zaidi ya milioni 120. Nikasikitika kweli. Baadaye akanipigia simu, mchungaji, nimepata shida kubwa, shoti kubwa imetokea. Baada ya wiki moja wamefanya tathmini, ni zaidi ya milioni 120. Nikamwambia pole sana dada yangu, Mungu akutie nguvu sana. Lakini kwa nini? Akaniambia, bwana, mimi nilikuwa nimeweka nadhiri yangu ya kwamba siku nitakapofungua nyumba nitatoa sadaka kiasi fulani. Lakini mchungaji, naomba uniwie radhi, nilijikuta tu nimekupa sadaka shilingi 100,000. Unajua alikuwa ameweka kwenye bahasha 100,000. Hivi unajua kuna utani huku duniani. Hata mimi mwenyewe niliangalia nikajua huu utani. Unajua kuna sadaka nyingine na hata unajua hatusemagi tu, lakini acha nisemee hapa kwenye mimbara. Yaani kuna sadaka nyingine tukikuangalia na hiyo unayotoa tunasema huu utani, lakini kwa kuwa ni kazi ya Mungu basi. Basi nikamwambia dada, wala mimi sitaki nikuficha, hata mimi mwenyewe niliona huo ni utani. Nikamwambia ulikuwa umeweka nadhiri ya bei gani? Akaniambia na hela nilikuwa nazo ndani kabisa. Nilikuwa nimesema nitatoa milioni 15 na sadaka nilikuwa nayo ndani mchungaji. Ukiniambia ni kitu gani kimenizuilia, lakini haya yamenipata. Kwa hiyo kuzuilia kuliko beba mauti. Nikamwambia tengeneza dada, tengeneza, Mungu wetu anaga hasara. Tengeneza na milioni 120 na wewe ulizuiliaga milioni 10. Akatengeneza nyumba tena akamaliza.
Akaniambia sasa nataka tena uje uifungue. Nikamwambia lakini kabla sijaja nakukumbusha sadaka. Mambo ya kurudi rudi sitaki. Mambo ya kurudi rudi kila siku sitaki. Baadaye akatengeneza maisha yake. Lakini hapa nasema ukizuia, kuzuia kunakoleta shida kwenye maisha ya watu. Watu wengi wamezuia vitu, wana uwezo. Kanisa lina madeni, sharika zinadaiwa, na unaabudu kwenye hilo kanisa kila siku. Yaani kanisa lina madeni, madhabahu ya Mungu inadaiwa na benki. Yapo makanisa yamejengwa na mikopo, watu wamekopa mabati, watu wamekopa makenchi ya chuma, watu wamekopa facility za kanisa, mabenchi ya kanisa, baadhi ya makanisa vitu vimekopwa. Mungu ana deni, na wewe una hela za kwenda kuspendi Ufaransa. Una fedha, akaunti yako inasoma some billions, na unaona ni kitu cha kawaida. Kuna wachungaji wanatembea hawana hata baiskeli. Mchungaji mmoja yule aliyekuja Masai juzi hapa alisema yuko sio mbali hapo Chalinze, anahudumia, ana usharika wake ni zaidi ya upana na urefu ni zaidi ya kilomita 400, ni zaidi ya kilomita 300 kutoka mtaa mmoja mpaka mtaa mwingine. Alikuwa anaenda kwa miguu, anamaliza miaka miwili hajaenda kwenye mtaa mwingine. Alafu wewe una magari yako ndani yamekaa, hata yani magari umeyapaki hapo nje, mengine yako kwenye garage hapo, hauna hata mpango, yani hauna. Nilihubiri hapa, namshukuru Mungu watu walitoa ile pikipiki, na mpaka kesho yule mchungaji anashukuru, kazi ya Mungu inafanyika. Pikipiki, baisikeli, gari. Yani mchungaji mwingine hawezi, hapa Dar es Salaam kuna wachungaji hawana hata uwezo wa gari, na wanaishi hapo, na washarika wao wanakuja na magari hapo nje, wanaondoka nayo, wanakuja na magari wanaondoka nayo. Jamani, msimchokoze Mungu. Msimchokoze Mungu kabisa. Mungu aliyewabariki anawapenda. Msijaribu kumchokoza Mungu hata siku moja. Angalieni vizuri jinsi mnavyoenenda. Kanisa linadaiwa eti. Kuna viwanja unakuta mchungaji amenunua kiwanja, kiwanja kinadaiwa, mchungaji anadaiwa na anaogopa kuja ofisini, na washarika wake wapo wana hela nyingi tu. Mungu aliponye kanisa lake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Katika kitabu cha Mwanzo kumeandikwa kuzuilia mara mbili, na namalizia hapa. Biblia inasema Ibrahim akaenda akaambiwa akamtoe mtoto wa pekee, kitu cha thamani. Akaenda mlima Moria. Wakati anamtoa, malaika wa Bwana akamwambia, usimnyoshee mtoto kisu, mwache, kwa sababu wewe ni mcha Mungu. Nimegundua ya kwamba Ibrahimu unanicha, kwa kuwa hukumzuilia mwanao wa pekee. Sasa nisikilize sawa sawa. Ibrahim anaambiwa na Mungu, kwa kuwa hukunizuilia. Nimeongea juu ya watu wawili, kitabu cha Mithali na kitabu cha Matendo ya Mitume, juu ya watu wanaozuia na madhara ya kuzuia. Hapa katika kitabu cha Mwanzo Mungu anasema, anamwambia Ibrahim, kwa kuwa hukunizuilia. Maana ungeweza ukanizuilia. Na alihakikisha hazuiliwi mpaka akaondoka na mtoto, anaenda kumchinja mwanawe bila kumweleza mama yake. Manake mama yake yule Manka Sara, mandede, asingeelewa hata kidogo, angezuia. Kwa hiyo Ibrahimu akasepa na kisu na moto na kuni, anasepa, anaondoka, amwambii Sara asije akazuia kutoa hiyo sadaka ya gharama. Akaenda akatoa sadaka. Malaika akamuita kutoka mbinguni. Mungu akamwambia Ibrahim, kwa kuwa hukujizuilia. Sasa kuna ngoma hapa, ni wachoyo, mmezuia sadaka ya Mungu. Alafu kwenye sala zako unaombaga, Mungu wa Ibrahim, ninahitaji blessing, Abraham blessing, anointing, ninatangaza upako wa baraka za Ibrahim. Baraka za Ibrahim ni baraka za mtu ambaye hajawahi kujizuia. Are we together? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Baraka za mtu ambaye hajawahi kujizuilia. Baraka za Ibrahim ni baraka ambazo hujawahi na hajawahi kujizuilia. Mungu akamwambia, kwa kuwa hukujizuilia, Na kwa kuwa hukunizuilia kumtoa mwanao wa pekee, mimi kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Ndio hiyo nasema kutoka nguvu kuendelea, kutoka nguvu hata nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, kutoka neema mpaka neema, kutoka baraka mpaka baraka. Sema amina. Biblia inasema malaika akamuita tena mara ya pili, akamwambia, mara ya kwanza akamwambia kukubariki nitakubariki. Alafu akamuita mara ya pili akamwambia, na kwa kuwa hukujizuilia, mara ya pili hukujizuilia kumtoa mwanao wa pekee, nimeapa kwa nafsi yangu kukubariki nitakubariki na kukuzidisha nitakuzidisha. Kwa hiyo Ibrahimu, Mungu alikuwa anatembea na kiapo. Wale ambao hawatajizuia katika kutoa sadaka, Bwana ameapa kuwabariki atawabariki. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa jioni ya leo? Ninasema wale ambao hawatajizuia wanatembea na kiapo cha Mungu, na ikiwa Mungu ameapa kukubariki, waanga wakajiapishe, wachawi wakajiapishe, maadui wakajiapishe, hawatakivunja kiapo cha Jehova. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema, mchungaji, leo ninaokoka, sintajizuia, Bwana ameapa. Oh my God, nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie kwa habari ya baraka zangu Bwana ameapa, kwa habari ya njia zangu Bwana ameapa. Bwana ameapa kwa jina la Yesu. Oh, wale ambao wamejiapisha ofisini wakasema watakuletea aibu, oh, hawatashindana na kiapo cha Jehova. Bwana ameapa. Oh my God, wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema Bwana ameapa? Wale mashangazi wanaosema watoto wako hawatasoma, Bwana ameapa, watasoma, watafika chuo kikuu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Pigie Jehova na makofi ya shangwe. Haya, ya, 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 ya. Bwana ameapa kukuongeza atakuongeza. Bwana ameapa kukuzidisha atakuzidisha. Bwana ameapa. Sijui kama naongea na watu wangapi kwenye ibada hii ya usiku huu wa leo, wangesimama kwa miguu yao, wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haya, ya, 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 ya. Wanaokusengenya wakusengenye, lakini Bwana ameapa. Oh my God, oh my God. Wanaokuchukia waache wakuchukie, lakini Bwana ameapa kukupandisha atakupandisha, kukuinua atakuinua. Hautembei na viapo vya wachawi, unatembea na kiapo cha Jehova. Washindi wangesema amina, wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Bwana ameapa, hiyo nyumba ya kwenu itabarikiwa, huo ukoo wenu utabarikiwa, uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Bwana ameapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa wapi watu washindi hapa? Inua mikono yako, piga tena vigelegele vya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, piga tena. Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya, washindi mlioko hapa. Haleluya, mliokombolewa na Bwana. Haleluya, watu wa uzao wa Ibrahimu. Oh my God, nisikie vigelegele vya shangwe na sifa mbele za Bwana. Wengine wanasema nimeapa nitahakikisha unafukuzwa kazi, nimeapa nahakikisha utaachika, nimeapa nahakikisha utafilisika. Kuna kiapo kimoja tu. Bwana amesema nimeapa kwa nafsi yangu kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha. Wale waliojiapisha ofisini, ole wao! Wewe utashinda na zaidi ya kushinda. Wewe utashinda kwenye familia na kutangaza kuwa mshindi. Kwenye mtaa unakoishi wewe ni mshindi. Hapa Dar es Salaam wewe ni mshindi. Sema amina. Haleluya. Leo ninakuombea. My time is over. Lakini kiapo cha Mungu kitaenda pamoja na wewe. Yule Mungu aliyemwapia Ibrahimu hatakuacha. Kesho ni siku ya Ijumaa, ni Friday prayer. Na tunakuja na sadaka maalum.
Ya kujikung'uta nafsi na miili na roho zetu pale ambako tulijizuia. Wale walioko online, na nataka niseme achana na change, achana na visadaka ambavyo unatoatoa vya ajabu hata huelewagi. Tuna mavuno mwaka huu. Nataka nikuulize, hivi mwaka jana mavuno ulitoa nini unachokikumbuka? Kama ukumbuki sadaka ya mavuno ya kwako ya mwaka jana, ulitoa change ambayo haikuwahi kugusa moyo wako. Haijawahi. Sadaka unayotoa ni sadaka unayoweza kukumbuka. Yaani lazima uwe na kitu ambacho unasema nakumbuka, sadaka ambayo unaweza ukaikumbuka, ukaishuhudia. Sasa wengine wametoa sadaka mpaka waandishi wa habari wanakuja kuishangaa sadaka. Hamkutuona Moshi waandishi wa habari miradi yao anaripoti. Sadaka inayogusa moyo wa Mungu. Sadaka, toa sadaka kulingana na kiwango cha mahali unataka kwenda. Ibrahimu anatoa sadaka ya mtoto kwa sababu ya kiwango cha mahali anachotaka kwenda. Ukiona unatoa sadaka ya hovyo, kuna mahali pa hovyo unaenda kabisa. Ukiona unatoa sadaka ya cheap, kuna cheap life, yani kuna mahali unaenda pa namna hiyo hiyo. Lakini sadaka ya Mungu aliyotoa ni ya gharama, akamtoa Yesu mwanawe wa pekee. Sadaka Yesu aliyotoa, yeye alitoa uhai wake. Yaani usije ukafikiria wewe ni sadaka, it is the law of nature. Ni sheria ya asili. Usifikiri ni Mungu anahitaji sadaka. Hata Mungu mwenyewe ametoa sadaka ya mtoto wake wa pekee. Na Yesu mwenyewe akatoa uhai wake. Ndio maana alisema, ninayo amri ya kutoa uhai wangu na ninayo amri pia ya kuuzuilia. Lakini sasa twaeni mle, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Twaeni mnywe, na hii ni damu yangu inayotolewa kwa ajili yenu. Sadaka ya gharama. Sasa usije ukafikiria unamtolea Mungu chenchi kama Mungu hajui kutoa sadaka. Mungu anajua sadaka za gharama, na yeye mwenyewe ni mtoaji wa sadaka, na Yesu mwenyewe ni mtoaji wa sadaka. Sasa ninachokuomba na kuomba kesho kwenye ibada ya Friday prayer, ujiandae vizuri. Jiandae vizuri. Lakini pia kwenye maisha yako ya Ukristo, maisha ya ufuasi, ujiandae vizuri. Maombi ni kesho. Ndio tunataka tuanzie hapo kesho kwenye Friday prayer. Never miss. Hata wale wa online ambao mara nyingi hawaji hapa, lakini tomorrow never miss. Inua mkono wako juu, nataka niombe kwa ajili yako. Simama. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Ninainua mikono yangu ya kichungaji kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wametembea na roho ya shetani iliyozuia maisha yao kwa muda mrefu, na adui akajaza mioyo yao kuelekea kwenye ufukara na jangwa na ukame na ukaufu, na wakabeba mateso na shida na magonjwa na mauti na uharibifu katika maisha yao. Baba, ninaomba uwalinde, uwatunze. Damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Umelituma kanisa na nguvu na mamlaka ya kusamehe uovu na kuachilia dhambi. Umelituma kanisa na nguvu na mamlaka ya kuwafungua waliofungwa. Na mimi kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, na kwa nguvu ya neno la Mungu, ninawatangazia watoto wako msamaha wa dhambi, dhambi ya kujizuia katika kutoa dhabihu na sadaka. Ninawatangazia msamaha wa dhambi, na ninatangaza kuondolewa na mshahara wa dhambi ambao ni mauti kwenye maisha yao tangu leo, katika usiku huu wa leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninawatangazia kufunguliwa kwa malango yao yaliyokuwa yamefungwa, maisha yaliyokuwa yamefungwa, familia zilizokuwa zimefungwa, miradi iliyokuwa imefungwa, nyumba zilizokuwa zimefungwa, maono yaliyokuwa yamefungwa, ndoto zilizokuwa zimefungwa, tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo mwenye funguo za mauti na kuzimu, ninawatangazia kufunguliwa kwao. Baba yangu mpenzi, ninaomba usiku huu wa leo uwabariki watoto wako na nyumba zao na familia zao na kila mahali ambako wanaenda wakauone mkono wako. Ninakusihi uzikubali dhabihu na sadaka tunazokutolea usiku huu wa leo. Baba yangu mpenzi, ninaomba kwa ajili ya watumishi wako wanaotumika maisha yao kama sadaka kwenye hii madhabahu.
Ndugu zetu wa Tehama, ndugu zetu wa Praise Team, ndugu zetu watumishi wanaotumika kwenye hii madhabahu, wazee wa kanisa, lakini pia ndugu zetu wa WPO na wale wa ndugu zetu WPO Prayer Partners wanaoomba nasi kwa masaa 24. Baba, uzikubali dhabihu na sadaka hizi, uzipokee kwako mbinguni. Ubariki kazi ya mikono ya watoto wako, uonyeshe na mvua ya baraka, uonekane katika kila kitu ambacho wanakifanya katika maisha yao. Baba yangu mpenzi, ninakusihi usiku huu wa leo kwa ajili ya taifa la Israeli, kwa ajili ya taifa la Wapalestina, tunaiombea amani ya dunia. Tunakusihi kwa damu yako ya thamani. Wewe umesema amani yangu ninawapa, na niwapavyo si kama ulimwengu utoavyo. Ninaomba uipe dunia amani, e Mungu wa rehema. Nasimama kinyume na chokochoko zote za kimataifa na hila zote za kuzimu zinazotaka umwagaji wa damu na vifo vya kimbari na vifo vya halaiki kwa Wapalestina na kwa Waisraeli. Ninavunja roho ya mauti. Ninaomba warudishie afya wale Wapalestina waliojeruhika, wale Waisraeli waliojeruhika, ukawaponye kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tubariki e Mungu Mwenyezi usiku huu wa leo na familia zetu na nyumba zetu, tuone mkono wako sasa na milele, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu liseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Wapendwa mabibi na mabwana, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi wote, na asanteni kwa kuhudhuria katika ibada hii, ninyi mliokuwa hapa, lakini wale walioabudu na sisi online. Nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kuleta matangazo machache tu. Tangazo la kwanza.